Unajua hii teknolojia imekuja kwa uzuri kabisa kuja kutufanya sisi tuelimike, umeona, tujue vitu ambavyo vinaendelea katika dunia hii. Lakini sasa wengi wetu tumekuwa tukiitumia teknolojia kama ulimbukeni. Vitu ambavyo tunaviona kwenye teknolojia vyenyewe tunavigeuza vinaenda kuwa ulimbukeni. Unajua vijana wengi sana sasa hivi wanaingia mitandaoni na kuna vitu vina trend mitandaoni.
Mm. Ndio.
Sasa wao wakiviona, kuna vitu sawa vya kufanya vya faida, lakini kuna vitu vingine wanavyofanya watu wanakushangaa, unaonekana wa ajabu.
Mm.
Unaona? Vijana wengi sasa hivi unakuta labda wakienda sehemu za starehe, kijana anaenda pale unakuta hana hela, lakini anataka aonekane, yani kwa sababu tu ana macho matatu mkononi, kwa kila mtu anataka muone ameshika nini na nini,
Ndio. Mm. Mm.
Kapiga cheni kama mpiga picha eh.
kanini, kapiga cheni kubwa kama yangu hii ya gharama lakini mfukoni mazingira te. Kwa hiyo atafanya fanya vitu pale vya ajabu ajabu, aonekane afanyaje na vitu kama hivyo. Wengine kuna hii style ya kupanda juu ya meza hii.
Mm. Panda juu ya meza.
Hii panda juu ya meza. Sasa hii style sasa imeshakuwa kero sasa.
Hivi kwanza wewe ina maana gani?
Sasa ile si ni vibe tu. Lakini sasa sio kila sehemu unapoenda wewe kijana uende ukapande juu ya meza. Umeona? Juzi tulikuwa tumekaa kuna kasehemu kadogo ka grocery.
Mm.
Ikapigwa lile pini tuupande juu ya meza.
Ndio.
Balaa likanzia hapo.
Enjoy.
Kijana akapanda juu ya meza, akati ile meza ni ya plastiki.
Eh.
Pwa!
Kashuka nayo.
Kashuka nayo. Mfukoni hana maokoto.
Eh.
Ehe.
Umeona?
Kuja kulipa meza ya watu.
Kuja kulipa meza ya watu. Sasa wewe unaendaje kupanda kwenye meza ya plastiki, kwenye grocery ya watu?
Mm.
Kwa sababu tukapanda Diamond kwenye meza.
Mm.
Yule kapanda, zile meza ziko strong mzee. Umeona? Usifanye vitu vya ajabu kwenye sehemu ambazo hazistahili. Unakuta wengine wanapenda kutamani vitu ambavyo hawana uwezo navyo. Matokeo yake wanajikuta wanafanya vitu vya ajabu. Mfano wewe Mbudu, mimi nikuone una simu yako hiyo macho matatu, mimi niitamani.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Umetoka kidogo hapo umeenda pembeni, mimi niishike nitoke nayo watu tu wanione. Mara kioo chini pwa, simu imedondoka.
Nipigie picha. Pwa.
Huo tunaita ni ulimbukeni. Umeona?
Mm.
Lakini pia hii mambo inavyoendelea hivi ndio inasababisha na tamaa.
Naingia kwenye tamaa.
Unaingia kwenye tamaa. Kama sasa hivi wadada wengi tunawaona, sawa?
Mhm.
Yaani mdada anatamani apate tu iPhone macho matatu.
Sisi hao kina
Mm.
Nyie,
dada
Airini Kishiwa.
yani kina ilinikishio. Sasa mnaenda kutupa wakati mgumu sisi ambao
Mm.
Nyie
tuna nanilii nyie.
Mm.
Umeona?
Mm.
wawezeshaji.
Yani unaona kile kisimu chako kikionekana mbele za watu, yani ufurahi usikii raha mpaka uwe na macho matatu.
Mm. Eh.
Tuachane na ulimbukeni wa namna hiyo, rizika na ulicho nacho.
Mm.
Mfano sasa hivi imetoka iPhone 15
Ndio, iPhone 15.
15
Mm.
Mm.
imetoka. Sasa hili linaenda kuleta tatizo lingine.
Tunaanza upya.
Tunaanza upya, yani kule tulikotoka tunarudi tena, tunaenda kuanza upya.
Nimemuona DJ Zoo.
Eh.
Umemwona Zuu leo?
Ndio, nimemuona anavyohangaika leo.
Mimi nawaasa kwa uzuri, nawaasa kwa uzuri. Hizi mambo za kutamani vitu ambavyo hatuna uwezo navyo vitakuja kutufikisha pabaya. Tuache ulimbukeni, tulizike na kile kitu ambacho tuko nacho.